Mkoani Morogoro ya mwenzetu Robert Mayungu kuhusiana na zoezi la kuondoa wafanyabiashara pembezoni mwa barabara za kuingia mjini Morogoro ambao limefanikiwa mara baada ya operesheni hiyo kufanyika asubuhi na jioni ili kuhakikisha watumiao barabara hiyo wanakuwa salama muda wote. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake wakati alipokuwa akitoa tathmini ya zoezi hilo. Tumsikilize sasa Robert Mayungu.
Kwa sasa manispaa ya Morogoro inaonekana kwa unadhifu baada ya zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara pembezoni mwa barabara za kuingilia katika mji huu. Na hapa nipo katika mzunguko huru wa manispaa hii ya Morogoro, ni katikati kabisa, ambapo pembeni tu hapo kidogo palikuwa pakijaa wafanyabiashara wakifanya biashara zao maeneo haya, ambapo ilikuwa ni kero kwa waendesha vyombo vya moto pamoja na watembea kwa miguu. Nimezungumza na mkuu wa wilaya kuhusiana na nini ambacho sasa serikali itakifanya kama baadhi ya wafanyabiashara wakikaidi na kuanza kurudi.
Kwa sababu hao wafanyabiashara wote tulishawapanga masokoni, lakini pia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna mnada kila kata. Niombe tu kwamba wale watakaotoka kwenye maeneo ya masoko wakaja kufanya biashara barabarani kwenye maeneo ambayo hayana miundombinu, sheria zitachukua mkondo wake. Lakini pia atakayekutwa ananunua kwenye maeneo ambayo si rasmi na anayeuza kwenye maeneo si rasmi watapelekwa mahakamani.
Wakati zoezi la kuondoa wafanyabiashara likiwa limefanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini bado kuna tatizo lingine la baadhi ya wafanyabiashara wa maduka kutoa bidhaa zao nje ya maduka yao. Hili upande wa TANROADS wana uhakika watafanya kitu gani kuhakikisha sasa barabara inabaki ni salama kwa watembeaji pamoja na watumia barabara hiyo ambao ni madereva wa vyombo vya moto?
Badala ya kufanyia biashara ndani, wao wamechukua bidhaa zingine ziko ndani, wanatoa bidhaa nje kwenye sehemu ambazo ni za watembea kwa miguu. Sasa wanajikuta tatizo, watu badala ya kutembea zile maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kutembea kwa miguu, inabidi watumie barabara ya gari zinazopita magari. Kwa nakuta kutakuwa na mgongano kati ya wenye magari na watembea kwa miguu, wakati maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kutembea kwa miguu yamewekwa. Tatizo ni wenye maduka kuhamisha bidhaa kutoka ndani wanaweka nje. Kwa hiyo kwenye zoezi hili la kuhamisha wafanyabiashara waliohama masokoni, tunaingiza na hili kwa sababu barua tulishawapa za notice kwamba ni marufuku kuweka biashara nje.
Lakini wananchi wanazungumzaje zoezi hili la kuwaondoa wafanyabiashara hawa pembezoni mwa barabara za kuingilia mjini?
Ili zoezi la kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo wa pembezoni ya barabara, mimi naona kwangu ni zuri.
Lakini sasa hivi tukiangalia mazingira, hata mji wenyewe unapendeza, barabara zinaonekana.
Kwa mujibu wa viongozi kutoka TARURA, TANROADS pamoja na manispaa ya Morogoro, wanasema kwamba zoezi la kuondoa wafanyabiashara pembezoni mwa barabara ni endelevu. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.